Anas bin Malik radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lamma sawwara Allahu Adama fil janna tarakahu ma shaa Allahu an yatrukahu faja'ala iblisu yutifu bihi yanzuru ma huwa falamma ra'ahu ajwafa arafa annahu khuliqa khalqan la yatamalak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba sura ya Adam peponi, kwa maana alipomuumba Adam alimuacha kwa muda aliyotaka kumuacha. Kisha Iblisi maluuni lanatullahi alayhi akaanza kuzunguka akiangalia ni kiumbe wa namna gani, na alipoona kuwa ni ajwaf, ana uwazi, umbo lenye nafasi tupu ndani yake, alitambua kuwa amezaliwa kiumbe asiyeweza kujizuia, ana msimamo thabiti. Mada yetu leo itaanzia hapo. Ibilisi maluni lanatullahi alayhi, baada ya kumwona Adam alayhi salamu kwamba umbile lake liko wazi na uadui ambao aliuweka katika moyo wake ni ambayo aliiweka kwenye moyo wake, akaamini moja kwa moja mwanadamu huyu kwa kuwa jengo lake liko wazi, ana tamaa, hawezi kujizuia, ana msimamo thabit. Akajua moja kwa moja kivyovyote mwanadamu huyu nina uwezo kabisa wa kumwingia na kumharibia mambo yake. Ile siku ambayo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkamilisha Adam, kampulizia roho, akawaamrisha malaika, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Alipoambia malaika sujuduni, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Akafanyaje? Akakataa kusujudu, kumsujudia nani? Baba yetu Adamu alayhi salam. Akaonyesha uadui wa waziwazi kabisa, akaonyesha uadui kwa baba yetu Adam, akaonyesha kibri na jeuri. Aba akakataa, wastakbara, akaleta kiburi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia Malak, una jambo gani? Una shida gani? Una matatizo gani? Mbona hujamsujudia Adam pale nilipokuamrisheni? Pale nilipokuamrisha mbona hujamsujudia? Akazungumza maneno mengi kwamba huyu bora kuliko mimi, huyu mimi bora kuliko huyu, mimi niumba kwa moto. Maneno mengi, mjadala mwingi ukapita hapo. Mwisho kabisa akatoa ahadi huyu kiumbe mwanadamu na kizazi chake, isipokuwa wale wenye ikhlas, wenye kufanya matendo kwa ajili ya Allah, wenye matendo quality, au Iblis maluni lanatullahi alayhi atoweza kuwaingilia, atoweza kuwafuata. Sehemu ya kwanza ambayo amekamata Adam, tunaona Mwenyezi Mungu anaendelea anatuambia, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah anasema wa qulna ya Adam, tukamwambia Adam uskun anta, kaa wewe wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako katika bustani, katika pepo, mle mnachotaka, mtembee mnapotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa sharti, akamwambia wala taqraba hadhihi shajara, umti huu msiukaribie. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, mkiukaribia mti huu tu mtakuwa miongoni mwa watu wenye kudhulumu. Lakini angalia Ibilisi, kwa sababu tayari anajua binadamu ana tamaa, ana matamanio, hawezi kujidhibiti. Allah anaendelea anasema katika sura nyingine, fadallahuma bighurur, basi akawateka kwa hadaa. Tokea baba yetu Adamu alayhi salamu mpaka leo hii maisha yetu ambayo tunaishi, ulimwengu wote watu wanatekwa kwa hadaa. Tuna pesha ya kimitandao ya kijamii, tukiangalia mtu ana makamu fulani na sisi tunatamani, amekuwa msanii mkubwa kabisa, ana perform sehemu mbalimbali, anapata pesa, tunaona anakula vizuri, anapata kila ambacho nafsi inataka. Basi pressure katika miili yetu, pressure tunaona mitandao ya kijamii tukiangalia sehemu mbalimbali, Ibilisi tayari katika ghururi anatudanganya. Baba yetu Adamu kwanza hapa akaanza kwanza kumhadaa. Allah anatuambia fadallahuma bighururi, basi akawateka kwa hadaa. Lakini hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliambiwa huyu Adam, Faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Faqulna ya Adam, akasema ewe Adam, Mwenyezi Mungu anamwambia ewe Adam, inna hadha, hakika huyu shetani huyu adoka atakukusujudieni huyu, aduwwun laka, ni adui wako wewe, walizaujika, na ni adui wa mke wako, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, basi huyu asikutoeni katika pepo kwa namna yoyote, mtapata shida, mtapata mashaka. Na tunaona leo tuko duniani tuna mashaka, tuna hofu za nafsi, hatuna utulivu wa akili, matatizo kibao kibao, kila mkubwa anatamani awe mdogo, mdogo anatamani awe mkubwa, kila mmoja yupo katika matatizo, katika mashaka. Awaluha hadhihi dunia, msemaji anasema hadhihi dunia, hii dunia, awaluha bukaun, mwanzo wake ni kulia, wa ausatuha shaqaun, katikati yake shakawa, matatizo. Aliambiwa fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, asikutoeni humu mtapata mashaka. Na mwisho wake fanao, ni mwisho wake kuondoka. Dunia ndio iko hivyo. Leo mtoto mdogo akiwa hospitali watu watamfurahia, watapenda, lakini mwenyewe analia, analia, lakini watu wanafurahi, wanampenda, kila mmoja atataka kumwangalia vizuri mtoto yule, lakini katikati yake hapa mashaka. Watu watakunyoshia vidole, watu watakusengenya, watu watakufanya hiki na kile. Ukifa wale wale tena wanageuka, wanakutolea michango ya sanda, wanakutolea michango ya chakula, wanakupenda. Jamani, alikuwa mwema yule, alikuwa anacheka na watu. Katikati yake hapa ulikuwa na mashaka makubwa sana. Kwa baba yetu Adam akasema, aya sikukute, huyu sheitani huyo atakuteka kwa ghadaa, atakuteka kwa ghururi, usikubali akutoe katika mazingira haya ya pepo, usikubali kabisa. Akasema, akamwelekeza akamwambia, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, katika hiyo pepo utakuwa na njaa wala hautakuwa uchi. Nani leo anapenda kuwa na njaa katika maisha haya? Anaambiwa Adam, wewe utakuwa na njaa, utakula biliani, utakula pilau, utakula chips mayai, utakula yogati, utakula kila unachokitaka cha starehe, usiwe na shaka kabisa. Au utakuwa uchi, utavaa mavazi mazuri mazuri unayoyataka wewe, au utakuwa uchi, utakuwa katika hali safi kabisa na wala utakuwa na njaa. Miongoni mwa vitu vikubwa kabisa ambavyo mwanadamu leo anahangaika navyo, anatafuta pesa anaenda kununua majinzi makali makali, anatafuta pesa anaenda kununua makanzu, anatafuta pesa ananunua mavazi, ananunua chakula, anafanya vile na hivi, mtu anatoka katika utu kabisa kwa sababu ya mambo haya mawili. Lakini Adam aliambiwa mapema kwamba humu hautokaa uchi na wala hautokuwa na njaa. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, na hakika utopata kiu humo wala utopata joto. Amna kunywa maji ambayo kama hivi leo tunatafuta kwa nguvu kubwa, lakini hamna kiu kule wala hakuna joto. Leo utaenda, ukienda masokoni huko watu wanauza mafeni, air condition, kila kituo ukienda kwenye taasisi fulani kuna mafeni kibao kwa sababu ya kuzuia joto. Sasa Allah anamwambia Adam, humu hamna joto, baridi, unapoa safi kabisa, kuna chai, kila kitu unachokitaka. Umu Adamu alayhi salamu, hautopata joto wala hautopata kiu, utakunywa kila kile ambacho unachokitaka. Lakini mwisho kabisa ikawaje? Fawaswasa alayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati alkhuld wa mulki la yabla. Hapo ndo tamaa ya mwanadamu. Anaambiwa sasa, kwanza akamtia wasiwasi, akatiwa wasiwasi, sheitani akamtia wasiwasi. Na leo sisi tuna wasiwasi, tuna hofu za kesho, matarajio ya familia na mambo mbalimbali. Akamtia wasiwasi, akamwambia ewe Adam, hal adulluka ala shajarati alkhuldi, nikufundishe mti ambao utakusababisha wewe kuishi milele. Mambo mawili binadamu anayapenda sana baada ya kuzaliwa. Kwanza kuishi milele, lakini kutokufa. Kuishi milele. Jambo la pili, ufalme. Mwanadamu anapenda sana uongozi, awe rais, awe mbunge, awe nani, yani ndio anapenda uongozi, alafu aishi muda mrefu. Sasa Ibilisi akapita mule mule, akamwambia nikufundishe jambo, nikuonyeshe mti ambao utapata ufalme wa milele, utakaa muda mrefu na ufalme usiokwisha. Unataka? Shetani alimtia wasiwasi, nikujulishe mti ya milele au ufalme usiokoma. Mwisho wa siku, faakala minha fabadhat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa Adamu rabbahu faghawa. Baada ya yote yale sasa basi Wakaula ule yote wawili, ule mti na mke wake mama Hawa, na uchi wao ukadhihirika na wakaanza kujibugubika majani ya bustani, na Adamu akamuasi Mola wake mlezi akapotea njia. Baada ya kupotea njia sasa, kwa sababu tayari amekosea, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wakala wote wawili. Baada ya Ibilisi kumfuata mama Hawa, akamshawishi, akamdanganya, akamwambia maneno, wakala wote wawili, uchi wao kadhihirika na wakaanza kujibugika majani ya bustani, na Adamu akamuasi Mola wake mlezi akapotea njia. Anas radhiallahu anhu anasema, yakbaru bunu Adam wa yakburu ma'ahu ithnani, hubbul mali wa tulul umri. Mwanadamu bwana huzeeka na vitu viwili. Kwanza, mwanadamu jambo la kwanza ambalo anazeeka nalo, anapenda mali, lakini pia anatamani kuishi milele. Aya yaliyomtokea Adamu alayhi salamu, ghururi ambayo ya kwanza kabisa amepewa, aliambiwa na sheitani kwamba wewe utaupata ufalme, lakini pia utaishi muda mrefu. Msemaji anasema akhiru ma yakhruju min qulubi bin Adam hubbu riyasa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanadamu anakipenda, anapenda sana uongozi. Anapenda sana uongozi. Ndo akaambiwa hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulki la yabla. Je, nikuelekeze nikuambie mti ambao utapata ufalme usiokwisha, utapata ufalme, shajaratil khuld wa mulki la yabla. Mti huo utakupa wewe umri mrefu, lakini ufalme usiokwisha. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Muhammad, alladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Na wale waliorudi nyuma baada ya kuwa na uongofu umekwisha wainikia, wakajua haki, wakajua Uislamu ndio dini ya kweli, wakafuata sheria, lakini baadaye wakapewa, wewe ukifanya hivi nitakupa uongozi, utakuwa katika makamu fulani, utapata pesa, utaishi na vile na vile na vile. Shetani aliwapambia maovu na akawapa matumaini ya uongo. Sheitani aliwapambia sawala lahum, maovu yao yakawafanya waone ni mazuri au yasiyokuwa na madhara. Mara ya kwanza mtu kafanya kaujumu uchumi, labda mtu kazini kafanya jambo fulani au ni madhara yoyote, anasikiliza miziki, anaona jambo, kumbe haya mambo ni hapo tu, mbona mpaka mashehe watu fulani wanafanya, au ni jambo la kawaida kabisa. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapulilia muula, wakapata mafanikio ya dunia, wakapuuza na wasione athari mbaya ya mazambi. Mlango alioingia Ibilisi kwa baba yetu Adam, hapo ndo sasa tunaenda kupata mafunzo. Mlango alioingia Ibilisi kwa baba yetu Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla, nikufundishe juu ya jambo ambalo utapata ufalme ambao utakaa milele milele, takunu malakaini au takuna minal khalidina, mtakuwa kama malaika wawili au utakuwa watu wenye kukaa milele na milele. Tukienda katika visa vya watu waliopita, Karuni, Firauni, Allah anatuambia inna Qarun kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Hakika Karuni alikuwa ni katika kaumu ya Musa, lakini aliwafanyia watu jeuri. Mwenyezi Mungu alimpa Karuni mali, anasema funguo zake peke yake, wanaume wale mapao wenye nguvu wenye kupiga jimu wale, kutokana na mali alizokuwa nazo, funguo zake peke yake watu wanashindwa kuzibeba. Lakini yeye akasema, qala, akawa anasema inama utituhu ala ilmin indi, ala ilmin indi, hakika mimi nimepata kwa nguvu zangu, nimepambana wewe, nimeenda Lukwika huko wapi, nimechimba madini, nimefanya hivi, nimepata kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, Mungu hajanipa vitu kama hivi. Fakharaja ala qaumihi, akatoka kwa watu wake, fi zina, na mapambo yake, ana magari mazuri, ana viti, ana alia, alikuwa na vitu vizuri vizuri, magari ya kwenda, magari mazuri, Lamborghini, sijui magari gani, hama yote alikuwa ya kwake, na watu wanatembea na watu wake, mabodyguard. Alikuwa na vitu vikubwa vikubwa, alikuwa anatembea katika maeneo. Sasa watu wakawa wanamwangalia. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya ya laita mithla ma utiya Qarun innahu la dhu hadhin adhim. Wale watu ambao walikuwa wanamwangalia wasema, aya, yule jamaa ametoboa kweli, alhamdulillah, angalia Mwenyezi Mungu amempa hadhi kubwa, ana nyumba mzuri, majumba, ana magari, ana ofisi, ana umaarufu mkubwa. Watu wakawa wanapenda zile hali zake.
Akawatokea watu wake katika pambo lake, wakasema wale waliokuwa wanataka yale maisha ya dunia, laiti tungekuwa tunayo sisi kama aliyopewa Karuni. Hakika Karuni ni mtu mwenye bahati kubwa sana, ametoboa, ana nyota kweli huyu bwana. Sijui Freemason, watu wakawa wanazungumza maneno mengi mengi, lakini mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqala alladhina utul ilma, wale ambao waliopewa ilmu wanaomjua Allah, akasema wailakum, ole wenu, thawabullahi khairun, malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora kwa mwenye kuamini na akatenda mema, wala hatopewa hayo isipokuwa watu wenye subira. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillahi wama kana minal muntasirin, basi tukadidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi, wala haikuwepo kundi lolote la kumshukuru kwa Mwenyezi Mungu, kumnusuru kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuwa miongoni mwa wanaojitetea. Fakhsafna bihi wa bidari, basi tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi, wala halikuwepo kundi lolote la watu, sijui anajifanya huko Umoja wa Mataifa, haki za binadamu, sijui nani nani nani, hakuwepo yeyote mwenye nguvu kama hizo. Allah akadidimiza chini mali zake, magari yake, mafarasi yake, majumba yake, vyote vyote vyote. Tunataja magari kwa sababu ndo kitu ambacho kitakuja sura ya haraka haraka kuona picha kamili ya mtu ambaye amefanikiwa, kwa sababu tukitajia farasi huwezi kujua farasi thamani hiyo thamani yake ipi ipi, lakini magari utajua kwa haraka sana. Kwa hiyo Mungu alimjalia vitu vikubwa vikubwa sana, hakuwa miongoni mwa wanaojitetea pamoja na nguvu zake zote. Wa asbaha alladhina tamannau makanahu bil ams, wale sasa waliotamani kuwa pahala pake jana, wale wakawa wanasema oh, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdiru laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Wakawa wanasema kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umkunjulia riziki amtakaye katika waja wake na umdhikisha amtakaye. Ingekuwa Mwenyezi Mungu hakutufanyia ihsani angetudidimiza. Kumbe makafiri hawafanikiwi. Kwa maana sasa ndio wanaanza kujilaumu, kumbe na sisi tungepata mali zile tungefanyaje? Tungefeli. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Anasema haya ni makazi ya akhera, hayo ni makazi ya akhera tumeyafanya wale wasiotaka kujitukuza duniani wala ufisadi, na mwisho mwema ni kwa wenye kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawataki sifa sifa katika mgongo wa ardhi, kujikweza, kujiona hao ndo wao, kuingia katika vyama vya ovyo ovyo ili mradi wapate umaarufu, wapate sifa. Akiona wenzao wamefanikiwa basi yeye anaumia. Kwa hiyo nyumba ya akhera watu hao hawahusiki kabisa. Akhera ni kwa wale ambao hawataki sifa katika ardhi. Lakini ukiachia mbali huyo, kuna mtu mmoja anaitwa Firauni. Yeye Firauni ndo alipelekea sasa, tunamalizia kisa chake. Yeye Firauni akawa anawaambia watu, Mwenyezi Mungu ananukua anasema, waqala Firaunu dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah. Anasema Firauni, hebu niacheni sasa nikamuue Mungu wa Musa. Huyu Mungu wa Musa anataka nipande juu huko nikamwone Mola wake. Waqala Firauni dharuni, hebu niacheni, aqtul Musa, nikamuue Musa, waliyad'u rabbahu, na muombe sasa Mola wake. Fa auhaina ila Musa. Baada ya kupita vitimbi hivyo, wengi tunajua kwamba Firauni laanatullahi alayhi, mpambanaji wake mkubwa ni Musa alayhi salam. Walipambana, alipambana, wakaleta na uchawi, akaleta uchawi Firauni na watu wake, lakini Musa alipopata miujiza kutoka kwa Allah, Allah akampa wahai Nabii Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun. Musa pale akashinda, fawaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun. Haki ikabatilika, haki ikatokea, watu wakaiona haki, yakawatilika yale walioyazua. Baada ya kupita yote yale, watu wakamkubali Mola wa Musa. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, wakamkubali Mola wa Musa na Haruni. Baada ya kumkubali usiku sasa, Firauni laanatullahi alayhi akawa anawafuata watu wa Musa, wana wa Israeli, ili awaue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, akampa wahyi, akamwambia an adrib bi'asaka al-bahra, ebu piga fimbo yako bahari. Fanfalaqa fakana kullu firqin qattardil azim, qattawdil azim. Allah anasema basi tukamfunulia Musa, fa auhaina ila Musa, basi tukamfunulia Musa an adrib bi'asaka al-bahra, Piga fimbo yako bahari, ikapasuka kila upande, ukawa kama mlima mkubwa wa maji, yani kubwa kama ilivyokuwa barafu, yani kama mabarafu makubwa makubwa yameganda hivi, uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa sasa alipopambazukiwa na watu wake, akajifanya na yeye kuingia, akawa anawadanganya wale watu, kwa sababu huyu kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya Musa, yeye alikuwa anapenda sana kuwadanganya danganya watu wake. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin, basi aliwapumbaza watu wake nao wakamtii, hakika wao walikuwa watu waasi sana. Alikuwa anawapumbaza kwa maneno matamu, vitisho, ahadi na vitu mbalimbali, na watu walikuwa wanamdanganya. Walipofika pale akasema, unaona nimefika hapa, nimechanua hii bahari, nataka tukawakamata leo watakoma. Akasema, angalia bahari imegoma kupasuka, waturuku fil bahri rahwa inahum jundun mughrakun, na wache bahari ikiwa kimya, hakika hao na jeshi lao tutawazamisha. Allah anamwambia Nabii Musa alayhi salam, iache bahari ikiwa kimya, hao na jeshi lao tutawaangamiza. Hatta idha adrakahu algharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Sasa baada ya kwenda Musa na watu wake wapefika katikati, Musa kashamaliza, Firauni na watu wake wapo katikati. Sasa bahari ile ikakutana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Hata walipozidiwa na kuzama, alisema mimi naamini, akasema ninaamini kwamba hapana Mungu ila yule ambaye wana wa Israeli wamemwamini, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa baada ya kuonekana yeye anasema sasa mimi nitakuwa katika Waislamu, akasema sasa je, ndio unaamini sasa hivi? Alana, sasa hivi ndio unaamini? Na hadi ulikuwa ukikataa kabla na ulikuwa miongoni mwa mafisadi, leo tunakuokoa kwa mwili wako.
Hata idha adrakahu algharqu, ili iwe ishara kwa waliokuja.
Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Baada sasa ya kuzama Firauni laanatullahi alayhi, ndo anasema sasa alipozidiwa akawa anazama, akasema nimekuamini kwamba Mola wa Musa hapana Mungu ila yule ambaye wanamwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah akasema, je, sasa hivi unaamini hali ya kuwa ulikataa kabla na ulikuwa miongoni mwa mafisadi? Leo tunakuokoa kwa mwili wako ili uwe ni ishara kwa waliokuja baada yako, na kwa yakini watu wengi wameghafilika na ishara zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza Firauni laanatullahi alayhi kwa sababu ya tamaa zake, akawa anasema ana rabbukumul ala. Allah akasema tunakuacha wewe Firauni uwe ishara kwa watu. Leo tunaona Firauni ukienda Misri huko unakutana naye, yupo mpaka leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Firauni laanatullahi alayhi akamwacha ishara ili watu wajue, na akasema afalam yasiru fil ardi fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walil kafirina amsaluha. Amjatembea katika nchi, amjaenda Misri, amjaenda maeneo mbalimbali, mkaona kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ulikuwaje mwisho wa wale waliokuwa kabla yako, kabla yenu. Dammara Allahu alaihim, Allah aliwaangamiza, na makafiri wapingaji wa zama hizi watakuwa mfano wa wale. Tukijichanganya tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturudisha kule. Aya yote yaliyotokea yametokana na tamaa. Tamaa ndugu zangu ni kitu kibaya sana. Masikio tukisikia kitu tumetamani, macho ndo usiseme yanaudanganya moyo. Tukiona kitu tunatamani na sisi tuwe vile. Pua, hisia mbalimbali tunaona, tunatamani vitu ambavyo havipo kabisa. Leo vijana wengi wanatembea na majeraha katika nyoyo zao, wamebeba matarajio ya familia, presha za mitandao ya kijamii, changamoto za kimahusiano, hofu ya kesho. Aliyakuwa tunatakiwa tuwe role model, tuwe na mafanikio mapema. Tutakapokuwa na mafanikio mapema, tuwe na furaha muda wote. Lakini nani ambaye anaweza kutuonyesha kuweza kuyahimili haya? Mimi pamoja na wewe tunatakiwa tushikamane na Qur'ani, tuache tamaa ile ambayo imemtoa baba yetu Adam katika pepo. Watu walitamani mali za Karuni, Mwenyezi Mungu akawazamisha. Firauni laanatullahi alayhi alitamani uungu wenyewe, yeye ndo awe Mungu, akawa anamiliki watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza. Mwisho wa matamanio maovu katika mgongo ardhi ni kuangamia.
Tuache tamaa tamaa, tufuate Allah. Faaqimu wajhaka lidini hanifa fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llahi dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anasema elekeza maisha yako katika dini. Hakuna utofauti kati ya dini na maisha yako hayo unayoishi. Usifikiri kama kuswali na maisha yako ni vitu viwili tofauti, la. Kuswali na maisha yako ni kitu kimoja, kwa sababu ndio umbile ambalo Allah amewaumbia watu. Mtu akiishi katika mazingira ya dini akaacha tamaa za ovyo ovyo, tamaa yake ikawa kuswali, kusoma Qur'an na kufanya vitendo mbalimbali ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitaka, bila shaka kabisa mtu huyu ataishi maisha mazuri kuanzia maisha ya duniani na kesho akhera milele. Ukumbusho wangu leo uishie hapo. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.